Nambari moja ya Afrika. Hiyo ni clear penalty. Clear, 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 clear penalty. Achana nao wenye chuki, wanakuchukia baba. Hongera sana kwa maamuzi sahihi uliowafanya. Marefa inabidi mjifunze kwa Arajiga, habahatishi. Hiyo ni clear penalty. Depu amechezewa faulo kwenye box. Refa kama Arajiga afanyaje? Mnataka Arajiga afanyeje? Clear penalty, goli halali, clear penalty. Hongera sana Arajiga, unastahili pongezi. Achana nao machawa wetu. Arajiga, piga kazi yako, achana na hao machawa wetu, endelea na kazi yako. Kwa hiyo Simba tulitaka Azam atusaidie sisi kuwa mabingwa. Azam atusaidie sisi kuwa mabingwa, au Arajiga atusaidie sisi kuwa mabingwa? Yanga bingwa. Mkitaka mjue kwamba CRDB ni kombe la kanuni, angalieni mashabiki wa Simba leo walivyonuna. Timu yetu iko finali CRDB, tunanuna nini? Tusimlaumu Azam, ametimiza majukumu yake. Nikisema Yanga mnasema bingwa. Yanga, Yanga.
Ya gemu imetamatika kwenye viwanja vyote vinane. Game timu 16 zilikuwa dimbani, lakini tuliona gemu za kushindani zinaonekana, watu wanapigania kuto kushuka daraja kwenda kucheza playoff, kwenda kuungana na KMC, lakini kuna watu wanapambana saizi kwenda kuwania ubingwa. Lakini hapo sasa ndio kwenye kipengele hapo kwenda kuwania ubingwa hapo. Hapo kuna mapicha picha mengi yanaingia hapo. Yaani kama upajui ndio utashangaa matukio ambayo yameendelea leo. Lakini kama unajua matukio ambayo yameendelea leo, hutoweza kushangaa. Watu wanawania ubingwa kwa jasho na damu. Wanaforce uchaguzi uende salama. Kwa hiyo inafanyika nguvu kubwa wahakikishe kwamba uchaguzi wao hautofanyika na kona kona, hautokuwa na maswali mengi. Wapate ubingwa ili waende kwenye uchaguzi wao wakiwa vizuri. Lakini niwaambie tu kwamba wanaosimamia ligi, bodi ya ligi na TFF kwa ujumla, hawa waamuzi ambao mnawapanga, mnawasimamisha bila sababu zozote, kimya zaidi ya mechi 7 8, mnaenda kuwapa mechi tafu kwenda kuziamua. Haya ndo majibu yake. Tuliongea mapema kuhusu Arajiga. Kumuona tu kwenye line hapo kapango ya waamuzi tulijua nini anaenda kukifanya New Amaan Zanzibar. Alifanya KMC, anasema KMC alifanya pale Chamazi Complex dhidi ya Simba, alitunyima penalti Alibase gwe. Leo ameenda kutoa penalti ambaye sehemu sio penalti, ametoa penalti. Penalti halali ya kutoa, lakini penalti sio halali leo ametoa ili watu waende kuwania ubingwa wao, ili wasiende kuupoteza. Sasa huu mpira tunaupeleka wapi? Tuhakikishe tunaheshimu mpira. Tuheshimu timu zinatumia gharama kubwa kupambana na kuhakikisha kwenda kupata matokeo uwanjani, lakini mtu anaenda kutumia nguvu kubwa. Kwa hiyo goli la pili la penalti limewatoa mchezoni ya Azam ambao wameenda kutoka kwenye focus yao ya kupambana kuhakikisha wanaenda kuchomoa goli na kuweza kupata goli linalofuata, lakini mwisho wa siku wanaenda kupigwa chuma ya tatu. Kwa hiyo mimi naamini binafsi umepeleka New Amaan Zanzibar kwenda kuwapa matokeo nyuma mwiko, na wamefanikiwa kupata matokeo. Tujipange kwa michezo inayokuja. Sisi kama wana Simba tujipongeze, na sisi pia tumeenda kambani leo mara tatu. Kambani mara tatu. Anse Oula atoka nje anakuja kupiga chuma ya tatu. Rushain tena anaenda kupiga penalty, anaweka kambani. Lakini pia usimsahau Suleiman Mwalimu Gomez ametokea sabu pia ameenda kambani. Kwa wachezaji wawili ambao wametokea sabu wameenda kuweka kamba mbili. Kwa hiyo niamini binafsi tuendelee kujipanga. Hizi mechi zinazofuata zinawezekana zikawa mechi za ushindani zaidi kuliko mechi ya leo. Tulijua kwenye mechi ya leo nini kitaenda kutokea kwa mipango ambayo tumeiona mapema kabla mchezo. Kuna shabiki wao kaongea sana wa Azam, lakini anapigiwa simu za vitisho na nini kwamba anaonekana kwamba anachokiongea sio, lakini leo tumeona Azam wenyewe wamecheza show game pamoja na yote mwamuzi kuwanyoa, lakini wamecheza show game. Sio Azam ambaye inatafuta kitu, kwa sababu wanajua wao hawatoshuka kwenye nafasi yao ya tatu, wako pale pale. Nini wanakitafuta? Hawezi kuwa mabingwa na wewe pia hawezi kushuka kuja kushika nafasi ya nne. Na ndio maana binafsi wamecheza kwa kurelax, lakini mwamuzi ameenda kimkakati, amewapa alama tatu nyuma mwiko, wameendelea kubaki kileleni. Lakini tuambie, ligi bado haijaisha. Tujipange kwenye mechi zinazofuata. Chochote kinaweza kikatokea.
Kwa hiyo Azam mmeamua kubadilishana vipindi kama vipindi vya redio, yaani cha asubuhi na cha mchana, yaani mmefanya kubadilishana vipindi, yani kwamba wewe utaingia asubuhi, mimi nitakuja mchana, au sio? Kwamba ni wewe utanifunga Mwanza, mimi nitakufunga Zanzibar. Vipindi yani mmefanya kama vipindi vya redio, au sio? Lengo kwamba Simba akose ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, ila mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba Yanga atachukua ubingwa wa ligi kuu kwa sababu kuna michezo miwili imebaki. Simba kabakisha michezo miwili, Yanga kabakisha michezo miwili. Mpira unadunda, mpira dakika 90. Siku zote Simba au Yanga hawezi kujua wanadondosha wapi alama. Hawezi ukatarajia. Hakuna mtu anayotarajia kama Yanga angeenda kudondosha alama kwa Dodoma Jiji. Hakuna mtu ambaye katarajia iko kitu. Naamini mpira dakika 90, mbio za ubingwa bado ziko mbichi. Bado mechi mbili mbili na kila mtu ana uwezo wa kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Ila kitendo mlichokifanya Azam kutuletea vipindi vya redio, huyu mchana huyu usiku, huyu atangaze mchana huyu asubuhi, tumekasirika. Azam na mtu amini ambacho kitu tutakuja kuwafanya kwenye fainali. Hamtoamini, tutapiga goli nyingi kama goli 100 hivi. Mkija KO, simetuletea picha picha katikati, mmetengenezea movie la mazombi kwamba ni kama vipindi vya redio. Tukikutana fainali tutapiga chuma nyingi na mtu amini macho yenu.